Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi Januari mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mambo safi kwa shule za serikali zilizokamilika 70% kupokea wanafunzi, madarasa yasubiri wanafunzi wasio na sare kupokelewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dirisha la ajira, walimu afya kufunguliwa, habari katika ukurasa wa 3. Ataka mbunge diwani atakapofariki mshindi wa pili arithi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ufaulu waongezeka darasa la 4 na kidato cha pili, 178 wafutiwa mitihani kwa udanganyifu, matusi wazazi, lawamani wanafunzi kukacha mitihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Aliyekuwa mshauri wa rais aomba kurejeshewa milioni 73 alizoporwa na polisi, habari katika ukurasa wa 3. Kardinali Pengo akerwa watoto kulelewa kikatili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mbele. Lakini pia gazeti Habari Leo limebebwa na habari picha katika ukurasa wake wa mbele, ikimuonesha waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa akipokea risala kutoka kwa Sister Bahati Lea wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wakati wa harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha huduma na wahitaji wa shirika hilo kitakachojengwa Bagamoyo, Pwani. Harambee hiyo ilifanyika Dar es Salaam mwishoni mwa wiki. Kushoto kwa waziri ni mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Shoo aonya usanii, ni kuhusu muswada wa uchaguzi, ataka ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 yasijirudie. Askofu Kasala aonya wanasiasa kusaka uongozi kwa sangoma. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu ya Dr. Shoo ikisema serikali na wabunge wasicheze na maoni ya wananchi, hakikisheni Tanzania inakuwa na amani, mshikamano, maridhiano, wananchi wakitoa maoni yaheshimiwe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wanafunzi 211,997 wakacha mtihani wa kidato cha pili la 4. Matokeo ya mtihani wa upimaji wa kitaifa darasa la 4 na kidato cha pili yameonyesha wanafunzi 211,997. Undani wa taarifa hii unaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. 206 ni idadi ya waliofutiwa matokeo ya mtihani kutokana na udanganyifu na kuandika lugha chafu. Lakini gazeti hili pia lina nukuu ya Dr. Said Mohamed ikisema tunaendelea kulifuatilia hili, ingawa ukweli ni kwamba idadi imepungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa elimu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mali za askari ziuzwe, alipwe msaidizi wa Nyerere, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TRC yajivunia mawasiliano kukua 2023. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Danadana ulipaji fidia unavyowatesa wakazi wa Kipunguni, habari katika ukurasa wa 3. Sababu za wawekezaji kuchagua bandari Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hospitali binafsi, wanachama NHIF njooni, zataka wananchi kupuuza taarifa za mitandaoni, zakiri NHIF nguzo ya matibabu, majadiliano hayaathiri huduma kwa wanachama, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ufaulu kidato cha pili darasa la 4 waongezeka, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia azidi kupaisha nchi kupitia utalii tiba, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Miradi ya busti ya bilioni 1.9 yatekelezwa mkoani Tabora, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika naibu waziri Mahundi ambana mkandarasi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ndejembi aagiza wataalamu idara ya uhasibu Uvinza waondolewe, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Denmark kuipa Ukraine ndege za kivita robo ya pili ya mwaka, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Afrika ijipange kuzalisha matajiri wapya, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni matokeo la 4 kidato cha pili, udanganyifu mfupa mgumu, 206 wafutiwa matokeo, 17 waandika matusi hisabati, fizikia bado kizungumkuti, 212,012 wakacha mtihani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi asema miradi wawekezaji Zanzibar iko salama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Mazungumzo na rubani, kilichojificha ndege kukosa kiti namba 13, ataja kosa la kumpa kesi ya kujibu mahakamani, wajawazito kuzuiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nipashe limeandika NHIF yawatoa hofu wanachama huduma kadi zake, habari katika ukurasa wa 8. Wazazi wasiopeleka watoto wao shuleni kukiona cha moto, habari katika ukurasa wa 10. Utawala Hamas wasambaratishwa Gaza kaskazini, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Askofu Dr. Shoo, serikali iheshimu maoni ya wadau sheria uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wachezaji 8 wazawa mbioni kuhama katika dirisha hili, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi awaandalia mfumo wa pakibasi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele. Kidato cha pili darasa la 4 ufaulu waongezeka, NECTA yawafutia matokeo wanafunzi 178 waliofanya udanganyifu, watatu waliandika lugha isiyofaa katika karatasi za kufanyia mitihani. Wanafunzi 592,741 kati 694,769 wa kidato cha pili wamefaulu kwa kupata daraja la kwanza hadi la 4. Kamati za uendeshaji zapongezwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika Rais Mwinyi ahidi ulinzi wa miradi, habari katika ukurasa wa pili. Wadau washauri kuhusu ruzuku vyama vya siasa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika naibu waziri mkuu aagiza wazazi kutumia rasilimali kujenga chama, habari katika ukurasa wa 10. Dr. Ashato, nunueni bidhaa za ndani zina viwango bora, habari katika ukurasa wa 6. Jafo ataka Watanzania wajivunia maendeleo, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia amewapa uhuru wapinzani, abadilisha upepo wa kisiasa nchini, wadau wampa kongole wasema, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia azidi kuipaisha Tanzania utalii wa tiba, habari katika ukurasa wa 3. 206 futiwa matokeo kidato cha pili la 4, ufaulu waongezeka, NECTA yasema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali kutoa ajira mpya afya na elimu 23,000, habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi afunguka mikakati ya Zanzibar mpya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Biteko tuyanzi kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar, asifu uongozi wa Rais Dr. Samia, Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bashungwa aongoza harambee milioni 237 za kusanywa da, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hospitali za binafsi washangazwa upotoshaji kukataa wanachama NHIF, wasema wanaendelea kutoa huduma kwa wanachama hao kama kawaida, wataka wananchi kupuuza taarifa hizo za upotoshaji, wasisitiza NHIF ni nguzo muhimu kwa huduma za afya nchini. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Bashungwa aongoza harambee shilingi milioni 237 kituo cha masista, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko aiba neno jumuiya ya wazazi CCM. Wanafunzi darasa la 4 kidato cha pili wafutiwa matokeo kwa udanganyifu, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbili. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika njooni muone show, Azam Singida vita nzito, Simba haitaki kurudia kosa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yafuata striker Ulaya, Konkon Gift paswa kichwa ya aga Mapinduzi, matokeo ikiwa ni Yanga 1 APR 3. Sar achana mkataba mara tatu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majembe ya Stars AFCON haya hapa, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika FA Cup leo Jumatatu ni Wigan versus Manchester United, mchezo unapigwa saa 5:15 usiku. Pata nakala yako gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi ya habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars kamili kwa AFCON, Simba kuikabili Jamhuri, Mlandege ya tinga nusu fainali Mapinduzi, timu zaanza kutua Ivory Coast. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Brazil yaomboleza kifo cha Zagalo, habari katika ukurasa wa 20. TFF yatoa sababu Stars kupiga kambi Misri, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Gamondi awaandalia mfumo pakibasi, Nzengeli Skudu wampatia majibu mapema, sema sasa anataka hata nje ya habari. Inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Kocha Azam kwa Sar, Simba imelamba dume, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Wana atua Tottenham, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Taifa Stars ya testi mitambo kuelekea AFCON, ya kubali kichapo cha 2-0 na timu ya taifa ya Misri. Mlandege yatinga nusu fainali kwa matuta kombe la Mapinduzi. Yanga Sports Club yatolewa Mapinduzi Cup. Ndani ya taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Sport. Pata nakala yako gazeti wa Machinga usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwako tulichagua, asante kwa kuwa nasi.